Ama hakika mtoto atumwi dukani, mtoto halali na pesa. Saa 11 kamili saa za Afrika ya Kati, wanaume 22. It's time for Dar es Salaam Derby. Vinara msimamo wa ligi kuu ya NBC na inaashiria ni Dar es Salaam Derby, mechi ya kiume kabisa hii. James Samuel jamvi hilo, na hilo ndo jeshi la Miguel Gamondi.
Na hiki ni kikosi cha Azam FC chini ya mtaalamu Rashid Tausi, ukuta wa watu wanne, Pascal Msindo.
Na leo wanakutana katika mechi ya mzunguko wa kwanza kandanda inaanza chini ya referee Ahmed Arajiga, the best referee of the season, moja kati ya mareferi bora kabisa. Yanga dhidi ya Azam Football Club, na hapa ni karai la Chamazi, Azam Complex. Clatous Chota Chama Triple C penyeza pasi moja maridadi kweli kweli. Shadrack Isaka Boka Mede Mede weka cross ndani, Mustafa Mohamed cheza maridadi kabisa kuzima shambulizi lile. Wacha tuone Prince Mpumelelo Dube anasmile, lakini atawasi. Oh, nafasi nzuri, cheza maridadi kabisa ile. Msindo anaondosha tena kwa mguu wake ambao ni kama kupandia kitandani tu. Msindo Pascal anajaribu kwenda ndani, Pascal Gaudence Msindo. Yanga wanampiga stop. Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto, wakati Ahmed Arajiga
Kwenye kamera hii hapa, mpira ulikuwa bado kwenye himaya ya, aliweka mguu wake. Dhahiri shairi alikuwa ni madhambi, na kwa faida ya marejeo ya picha ilipaswa kuwa penalty kwenye eneo la 18, lakini mwamuzi yeye kwa busara zake na namna ambavyo ametafsiri kile kwa Pascal Gaudence Msindo, siyo madhambi ya kuweza kupewa zawadi ya penalty. Na Faisal Salum ndio ameenda kwenye kitabu kama mchezaji wa kwanza. Ahmed Arajiga
Chama Mwamba Lusaka na mtesa mtu anapenyeza mpira ndani kule. Prince Dube anamwekea Stephane Aziz Ki. Ni off target. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou. Attempt nzuri kutoka kwa Smiling kila ambaye alimwekea.
akaureceive ndani ya 18, akauacha kwa Aziz Ki. Tachi tatu za nyota wanaocheza kwenye eneo la tatu la juu la Yanga kwenye mfumo wa 3-4-3.
Nafasi nyingine nzuri sasa, Nasro Sadun. Oh, ni foul. Eneo nzuri sana kwa Azam na kadi ya njano. Oh, red card. Red card. It's miracle red card. Yanga analazimika kuwa pungufu baada ya referee Pilato wa mchezo Ahmed Arajiga. Bila shaka tafsiri yake alikuwa ni last defender, anampa faraja.
Amefanya madhambi, lakini ukiangalia picha ya marejeo hakuwa mtu wa mwisho kwenye ile line. Ukirudi alikuwa ni nyota ambaye Baka alikuwepo upande wa kulia. Ni madhambi dhahiri shaili aliyafanya, alimng'ang'ania kwenye mabega na akampeleka chini, lakini ukitazama kwenye picha ya mwisho na kubwa kwenye ule mstari ni kama kulikuwa na nyota wengi, kwamba yes, engo ya kwanza ya lile tukio ukitazama anaenda nje.
Ile engo ya kwanza, ile engo ya kwanza, probably you can play that engo ya kwanza kabisa. Ibra Baka,
Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amefanya madhambi na kuzuia uwezekano wa kufungwa goli
Tanzania finest, Fei Toto anaweka kona ndani kule. Oh! Yeson Fuentes Mendoza kaurudisha kule kule,
kwenye nafasi nzuri ndani ya 18
anaweka pembeni sasa. Lusajo weka cross ndani kule. Ni goal kick.
toka upande wa kulia, nafasi nzuri ambayo imetengenezwa na Lusajo Mwaikenda. Gibril Sillah kwenye nafasi nzuri, lakini Gibril Sillah kichwa ambacho amekipiga alipiga vibaya na kikachagua kupaa juu ya lango.
Adolf, pasi imepita, Gibril Sillah Afanalek. Gibril Sillah anasema msisukumane, kila mtu atateseka kwa wakati wake. Yale ni mateso kwa screen protector. Amevua ile shin guard. Bila shaka kuna ujumbe maalum. Wakati wa Rashid Taus anafurahi kweli kweli. Gibril Sillah, what a hit! James Samuel.
Katika kugombea mpira, pasi nzuri ambayo iliwekwa na Adolf Mtasingwa. Gibril Sillah ambaye ametoka kuwakosa dakika chache zilizopita anawaonesha vimacho vidogo.
Magician mwamba wa Ouagadougou. Nzengeli, Nzengeli!
Ilikuwa ni fantastic display. Wachezaji wawili wakubwa kwelikweli wamehusika, wakati Mustafa Mohamed anamfuata Idi Nado kwamba how that.
Akaiweka kwenye in space pale, akaingia mwenyewe Maxi Mpia Nzengeli. Angeweza kufanya bora zaidi ya vile kwa namna ambavyo amekuwa akifanya siku zote.
Faisal weka kona ndani kule nje, ilikuwa ni hatari, lakini weka boli hapo ni foul. Adolf Mtasingwa Bitegeko,
Imetafsiriwa kwamba alifanya madhambi wakati anaenda kuataki mpira ule ukiwa juu,
Triple C Mwamba Lusaka anakwenda katika dressing room kumsikiliza Miguel Gamondi. Summary ya first half inasemaje James Samuel? Toka dakika ya 23 kipindi cha kwanza, Kabumu imeshaanza kipindi cha pili Dar es Salaam Derby. Leo ni siku nyingine tena ya burudani. Gibril Sillah akifunga bao dakika 33 kipindi cha kwanza. Azam moja anakwenda nje, Prince Dube kwa haraka kwelikweli, anaingia Mzize.
na kadi ya njano inaenda kwa Adolf Mtasingwa baada ya kuning'inia mabega yale ya Maxi Mpia Nzengeli. Ni Nickson Kibabage amefanyiwa madhambi, kumradhi, na Adolf Mtasingwa, kiungo wa chini wa Azam FC.
Dr. Ucho anatupa ile kumtafuta. Oh, Mustafa cheza vizuri kabisa, yuko chini goalkeeper Mohamed Mustafa Mohamed anabingilika bayoyo kweli kweli.
Bado haamini. Kadi ya njano kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kuhatarisha usalama wa mwenzie mchezoni, ambaye yeye ndio alikuwa wa kwanza kucheza ule mpira. Kwa ni dangerous play. Ukitazama Mohamed Mustafa diving ile akaupiga mpira ule na kupunch, lakini mguu anaenda chini na anagagaa kweli kweli. Kuna mtu alikuwa anamfuata amemkaribisha kwa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Djigui Diarra ametoka mbali kweli kweli, akawa anamfuata Ahmed Arajiga, amempokea kwa kadi ya njano. Kadi ya njano kwa Frank Tiesse, raia wa Ivory Coast wawili. Ivorian battle ilikuwa inaendelea pale katikati, Pacome Zouzoua akiwa anajaribu kumtambuka Frank Tiesse, lakini kadi ya njano inatolewa kwa Saadun kwa madhambi ambayo ameyafanya. Ni tackling from behind, dhahiri shahiri. Amepiga na kulia, akaona haitoshi, akapiga na kushoto. Alikuwa anaamka kwa nguvu, kipande cha baba kile ambacho kimekuzwa kwa ndizi, kule Uganda wanaita matoke, ambayo maswali yalikuwa mengi, ni nani atamvisha Yanga kengele. Kadi ya njano anaenda kupewa mtu katika bench pale, Miguel Gamondi akipongeza. Ni Aziz Ki Stefan ameshindwa katika pitch, anaonekana
Dakika hizi za majeruhi kweli kweli. Mzize Clement, Mzize anaondoka na mali, anaweka ndani kule, nafasi nzuri Kibabage. Oh my God. Bad luck Nickson Kibabage aliexecute vizuri kabisa mpira ule, lakini haijawa bahati kwake.
aliyewahi kuattack mapema alikuwa ni Nickson Kibabage, ndani ya mguu wake wa kushoto akachagua kuupeleka mbali, yakamwagwa maji hapa, na sio kumwagilia matunda, bali ni kwa masikitiko, mikono ikiwa
Mustafa Mohamed anaonyeshwa kadi ya njano. Mvutano Rachid Taoussi na wenzake. Mechi imemalizika. Dramatic win kwa Azam Football Club. Wakati Popat Abdulkarim Amini Popat, ofisa mtendaji mkuu wa Azam, anashangilia kwa nguvu. Rachid Taoussi ameshusha pumzi kwamba amechukua alama tatu katika mechi ngumu ya Derby Dar es Salaam ama Dar es Salaam Derby. Yanga wanapoteza kwa mara ya kwanza mchezo katika NBC Premier League msimu huu. Dar es Salaam Derby imemalizika. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, Fahari ya Tete, mwenzangu James Samuel Jimmy Saiga. Yanga 0 palipo na 1 ni Azam FC, ni full time. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi.